Wa bidhaa za baharini, wenyewe wanaita shrimps kwa kule kwetu, wale kamba wadogo. Wameweza kutuonyesha jinsi gani toka mwanzo wanavyozalisha yale mayai, jinsi gani wanavyo nurture kuhakikisha kwamba mayai yale yanapatikana mbegu kwa maana hatchery ya kuweza kupelekwa katika mabwawa ambayo yanaweza kuzalisha hii. Na tulichokiona pale ni kwamba hii ni miradi ambayo ina tija kubwa kwenye uchumi bluu. Kwa mfano tulichokiona pale sisi ni kwamba zile ponds, yale mabwawa wenyewe yako mengi sana, lakini kila bwawa moja ni kama nusu eka ambayo ndani yake inaweza ikazalisha tani 9 za hizo shrimps, za hizo kamba. Sasa ukitizama pale kuna ponds, mabwawa karibu 100. Kwa hivyo unaweza ukafikiria ni kiasi gani. Maana yake hapo ni tani 900 za hao kamba ambao wanazalishwa pale, tena kwenye pondi moja tu. Na pondi pale ambazo zinazalisha hivyo vitu vinazalisha kwa kipindi cha miezi 4. Toka umeanza kwenda kwenye hatchery mpaka kuzalisha ni miezi 4. Kwa hivyo kwa mwaka hapo ina maana una uzalishaji mkubwa sana.
Normally here it will be changed from 60 to 80 per liter. So this is the BL2, the stage for larval. We give this leaf feed and dry feed. Leaf feed is like algae, so it's bigger than